Kila mmoja amekuwa akiendelea kulizungumzia jeshi la polisi namna ambavyo ilikuwa limetoa taarifa zake kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba yule binti ambaye ameweza kulawitiwa na kubaka na vijana watano ambao jeshi la polisi limeweza kusema kwamba huyu binti ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijiuza, yani kahaba, lakini pia na kusema kwamba hao vijana ni wavuta bangi na walevi ambao wamefanya tukio hilo. Tumeona hii leo pia kuna taarifa ambazo zinasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ni kwa namna gani basi binti huyo ameweza kusaidiwa, lakini pia hao watuhumiwa wameweza kupandishwa kwenye kizimba kwa ajili ya kuweza kujibu hizo kesi zao, na kumbuka kesho itaanza rasmi kwa ajili ya kuweza kusikilizwa kesi hiyo. Sasa basi, mbunge wa viti maalum Nusrat Hanje ambaye anawakilisha kundi la vijana ametaka kutolewa kwa adhabu kali ikiwemo kuhasiwa kwa watu wote waliohusika na kitendo cha ukatili kwa binti wa Yombo ambaye hivi karibuni amesababisha video katika mitandao ya kijamii zikionyesha akifanyiwa ukatili huo na vijana ambao jeshi la polisi limeeleza kuwashikilia baadhi yao na kwamba watafikishwa mahakamani. Hanje ametaka watu wote waliohusika waanikwe hadharani ikiwemo kwenye huyo anaitwa Afande ambaye ameshukiwa kuwatuma vijana hao kutenda tukio hilo la kikatili kwa binti huyo, huku akishangazwa na utendaji wa jeshi la polisi kwa kudai kuwa kuna mazingira ya kulindana kwa kuficha ficha, ambao amesema hali hiyo inaleta wasiwasi na kupendekeza chombo kingine kitumike kufanya uchunguzi wa tukio hilo tofauti na jeshi la polisi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanazungumzika na huyu mbunge wa viti maalum. Sasa wengi wakawa wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza akasema kwamba hata wewe Hanje unatakiwa kuwa ndani ya kuta za gereza, maana unakula kodi za wavunja jasho wanaoumizwa na huu mfumo wa kubadilisha na unaolindana huku ndani ya majengo ya bunge. Kwa ufupi huna uhalali wowote, maana wewe ni sehemu kati ya watu wanaotumiza sisi wananchi. Mwingine sema naona mnajaribu kulielekeza jeshi namna ya kufanya kazi. Sasa shauri ni chombo gani kipewe ili hili kesi iweze kuendeshwa? Mwingine sema bunge sema wanachodhani wanajijua, hiyo mihemko ya nadhani adhabu sio sawa, kuwa na uhakika kwanza ndio useme. Mwingine sema huyu naye ni mbunge ambaye yupo kinyume cha sheria, anatakiwa apelekwe mahakamani. Mwingine sema anasema wanaume tu kuasiwa, mbona uzungumzii kuhusu huyu afande afanye nini? Mwingine sema hakuna sheria kama hiyo ya kuasiwa, ni kwamba inatakiwa sheria ichukue mkondo wake na sio kuhasiwa. Hatuna sheria kama hiyo nchini kwetu. Mwingine anasema kwa sheria mwaka gani? Kwa hiyo ukiasiwa ubaki uraiani au ufungwe kabisa. Mwingine anasema ndio ilikuwa kauli ya bunge kuwa atajuaje mlawiti mtu ahasiwe, mbona ingekuwa tena wanalindana na kwa vyeo. Mwingine anasema kabisa dada afuatilie tena hivi hivi ilikiwa la moto, na yule mama mwenye sura kama ya paka angefutwa kazi kabisa, haiwezekani anafanyiwa hivyo. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea.
Mimi ni Nusrat Hanje, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge kutoka kundi la wabunge vijana kwenye Bunge la Jamhuri.
Mimi naitwa Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Na hivi karibuni tuliona zile video za binti ambaye alilawitiwa na kubakwa na vijana ambao walijitambulisha kama vijana wa afande, ambao na wao kwa namna ambavyo video ilivyokuwa na nini, wote tumeona video, inaonekana na wao pia ni maaskari, ni maafande. Kwa hiyo nikizungumzia hilo swala, kwa kimsingi kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao kinatupa mashaka, na kwa kweli mimi nisingetenda haki kama nisingeona namna ambavyo, kwa sababu jambo mnalizungumzia, na mimi nitoe maoni yangu kama mbunge wa kundi ambalo ni kundi la vijana. Kusema kweli, mioyo yetu sisi wanawake na pamoja na mabinti inavuja damu kutokana na lile tukio tangu lilivyotokea mpaka leo, ambako kuna baadhi ya taarifa ambazo tunaona zinazagaa kwenye mitandao kuhusiana na kauli ya RPC wa mkoa wa Dodoma. Najua kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika, lakini kimsingi tumepata sasa na mashaka, kwa sababu kitendo cha kwamba tukio limefanywa na vijana waliotambulika na waliojitambulisha kama wametumwa na afande, na wao wakiwa wanasemekana kwamba ni maafande pia ama ni vijana wa jeshi, na tunasikia jeshi mojawapo likitoka na kusema kwamba hata kama ni kwa bahati mbaya, hata kwa namna yoyote vile, Kutamka kauli ya kwamba hata kama ingekuwa anajiuza au ya kwamba anajiuza, neno tu hilo anajiuza halikustahili hata kutajwa hapo, kwa sababu hata kama ingekuwa hivyo hakuna hata anayejiuza ambaye anastahili kubakwa na kufanyiwa ukatili, unyama na vitendo vya udhalilishaji kama vile. Na sisi, mimi niseme kwa upande wangu, mimi ni mwanamke na ni mama na kwa kweli hakuna sehemu yoyote vile kwa sababu yoyote ile ambayo mtu anaweza akaruhusiwa kwa namna yoyote vile kufanya tukio kama lile. Kwa hiyo nimesikitika kama walivyosikitika wote tangu mwanzo video wakati zimesambaa, lakini hata kauli kama hizi zinazotokea tumesikitika sana, na tunafahamu kwamba kuna upande wa serikali kuna hatua ambazo wamezichukua, lakini nitoe rai yangu kwa upande wangu mimi kama sehemu ya wawakilishi kwenye jamii, kumeshaingia dosari kwenye namna ambavyo hili jambo lina chukuliwa, wanalihendo hili jambo, kushatokea dosari. Kwanza kuna mazingira ambayo inawezekana kuna kulindana kwa namna moja au nyingine. Kama haki haijatendeka, haijalishi haki haijatendeka kwa upande gani, kama kuna viashiria vya kutokutenda haki, haijalishi nani anahusika, tuwaombe jeshi kama kuna uwezekano wa ili jambo, kwa sababu nao wana maslahi nalo, kwa sababu unaonekana ni katika watu wao, maafisa wao wa jeshi wanatajwa. Ikiwezekana watoe nafasi kwa chombo kingine kishughulikie swala la huyu binti, kwa sababu kushaingia sintofahamu kwenye hilo jambo. Kwanza apatiwe msaada wa kisaikolojia, kwa sababu hata ungekuwa ni wewe umefanyiwa kitendo kama kile kwa sababu zozote zile, alafu baadaye vyombo ambavyo wamesema wamelishika hilo jambo wanalifanyia kazi, mtu kwa namna moja au nyingine, mmoja wapo kati ya wanahusika anatoka anasema inawezekana alikuwa anajiuza. Wewe kama muhanga wa hilo jambo unapata mashaka na chombo ambacho kimeshikilia hilo shauri lako. Kwa hiyo kama inawezekana kipatikane chombo kingine ambacho kitashughulika na hili swala, ili binti apatiwe ushauri na sawa, kwa sababu tuna mashaka na sidhani kama yuko sawa huko aliko. Najizungumzia mimi, kama ningekuwa mimi kwenye nafasi yake, au mdogo wangu, au mwanangu, au mtu yoyote kwenye jamii, hakuna anayestahili kwa kweli kufanyiwa hili sawa. Kwa hiyo inawezekana, kama inawezekana watoe room kwa mtu mwingine ili huyu binti apatiwe haki. Na niwaombe sana jeshi na serikali kwa ujumla, tunatamani matukio kama haya yakomeshwe. Wanatajwa watuhumiwa watano kwenye ile jambo, sisi wanatajwa sita na wengine wanne wamekamatwa, wengine wawili bado, lakini tunatamani tujue wote na kila mtu analifuatilia hili jambo. Na jambo la pili niombe ili jambo lifanyiwe haraka. Yaani huyu binti atendewe haki haraka haraka. Yaani shauri liende tujue hatima ikoje. Tushapata mashaka na sasa hivi sasa tuko macho, Watanzania wote wanafuatilia hili jambo, na mimi nifikiri naweza kutoa maoni yangu kwenye upande huo, na niwaambie tutalifuatilia sisi kwa upande wetu ambao tuko kwenye nafasi ya uwakilishi, ili sasa Watanzania wanawake na makundi yote wawe salama kwenye nchi yao. Mimi naamini bado nchi yetu iko salama, lakini mambo kama haya lazima yakomeshwe na lazima tupate sauti zetu kwenye jambo hili. Kuna matukio mengi sana ya namna hii ambayo matukio ya ulawiti, ubakaji na ni udhalilishaji kwenye jamii yote. Kuna watoto ambao wanafanyiwa hivyo na familia na watu wa karibu na watu wa kwenye jamii. Kwa hiyo nafikiri wale wanaosema inawezekana wanaofanya vitendo hivyo wahasiwe, mimi naweza nikaungana nao kwenye utaratibu wa masuala kama haya, kwa sababu hivi chukulia hiyo, yani mtu anapataje ujasiri kiasi kwamba akamfanyia mtu ukatili, binti wa watu akamfanyia ukatili live kwenye kamera na akarekodi na wakamlazimisha yule binti aombe radhi. Alafu leo viongozi wanatoka wanatuambia kwamba inawezekana alikuwa anajiuza. Hivi wewe kwa tukio kama hilo, yani kwa tukio kama hilo unafikiri mtu astahili kuhasiwa hapo ili sasa tuende tu sawa? Lakini so far mpaka sasa hivi kwa mujibu wa sheria, maanake wale ni kifungo ambayo inajulikana, kuna inategemea kesi mwenendo utakavyoenda, lakini ushahidi upo. Ndio maana tunasema ili shauri lifanyiwe haraka kwa sababu ushahidi upo, wameeleza pale wametumwa na afande. Tunataka kwanza tumjue huyo afande ni nani, maanake ni kama kuna kulindana, lakini pia ambao wamefanyia kusitokee kuzunguka zunguka ili jambo. Watanzania tena niwaambie, yani Watanzania wote wanalifuatilia hili jambo. Tunataka tuone kama kweli tunaweza tukapata haki kwenye vyombo, wasije wakajitia dosari, kwa sababu wamejitia dosari sana. Walimaliza hili jambo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.